Majira ya saa 2 usiku, wananchi wa mtaa wa Uhuru jijini Mwanza almaarufu Zanzibar Pizza walikurupushwa na mirindimo ya risasi, hali iliyozua taharuki kwa wakazi wa mtaa huo ambao hawakuzoea matukio kama hayo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jonathan Shana, jeshi la polisi lilimkurupusha mtu mmoja aliyedaiwa kuwa katika jaribio la kutaka kufanya uporaji kwenye duka moja la vitu vya thamani.
Tumefanikiwa kumuua jambazi mmoja sugu ambaye tulikuwa tukimtafuta kwa muda mrefu. Jambazi huyu mmoja akiwa na wenzake wawili walikuwa wametokea maeneo ya Kisesa wakiingia katikati ya mji kwa nia ya kufanya uhalifu. Vijana wetu baada ya kupata hizo taarifa za kiintelijensia walikuwa wakiwafuatilia. Baada ya kuwafuatilia kwa muda mrefu, waliona si busara kuacha mpaka wafanye tukio ndio mapambano yaanze.
Aidha, kamanda Shana amesema jeshi la polisi limekuwa likimfuatilia jambazi huyo kwa muda mrefu baada ya kushiriki katika matukio kadhaa ya kihalifu katika mikoa ya jirani.
Kwa hiyo wakaamua wawakamate kabla hawajafanya tukio. Waliwataka kusimama, wakawataka wainue mikono juu. Jambazi huyu ambaye ameuawa, badala ya kutii amri ya jeshi la polisi, amri halali, alichomoa pisto hiyo na kuanza kuwarushia vijana wetu risasi. Na pisto aliyokuwa anaitumia hapa ni hii hapa Glock 17 ikiwa na risasi kadhaa.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amelipongeza jeshi la polisi kwa hatua ya kukomesha vitendo vya uhalifu mkoani humo pamoja na raia wema wanaosaidia jeshi hilo pindi waonapo viashiria vya uhalifu.
Ukiingia kwa lengo la uhalifu, kutoka itakuwa ni shida. Na sisi tumejipanga, na hata tunakopita huko kwingine tunashauri wananchi kuachana na uhalifu, kutoa taarifa. Na tuwashukuru sana wananchi wetu, wamekia kila wakati wakitoa taarifa.
Baadhi ya wananchi walioshuhudia tukio hilo wamelipongeza jeshi la polisi kwa jitihada zao za kulinda raia na mali zao.
Haiwezekani watu wakafanya mambo kienyeji. Lazima haya myajue mapema. Mnaweza mkawa mnakaa na watu hamwajui, kumbe matokeo yake wanaturudisha nyuma, wanavizia vitu vya watu. Sasa.
Wameweza kumdhibiti huyo jambazi, sababu majambazi ni watu ambao kwamba tunaishi nao katika jamii yetu, ni watu ambao hawana alama, hawana nembo, lakini wanajulikana kwa vitendo vyao wanavyovifanya.
Amiri jeshi mkuu anatisha.
Online TV ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV. Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.